Mimi naitwa Askofu Mwanamapinduzi Maximilian Machumu Kadutu, nakaa hapo Kibaha mjini, na nimekuja hapa kuambia mambo machache tu kama nilivyosema mawili. La kwanza, nataka nihubiri sana usawa, amani na haki. Kama kiongozi wa dini nasisitiza tena, ili tuwe na amani lazima kuwe na haki. Ili kuwepo haki lazima kuwe na usawa. Na naomba ili nizungumze na wana CCM pamoja na serikali yenyewe. Miaka mingi tunaambiwa kuna amani Tanzania. Niwaambie mchana wa leo, hiyo siyo amani. Huo ni uvumilivu wa kawaida. Amani pasipo haki, pasipo usawa, hamna amani hapo. Sasa ni kwamba watu wanaonewa, wanaoteswa, wanaoibiwa kula, wanaonyanyaswa, wanaotekwa, wanaouawa wameamua kuvumilia. Siku uvumilivu ukiwaisha, patachimbika hapa. Uongo kweli? Na sasa niwaulize, uvumilivu bado mnao? Uvumilivu bado mnao? Na kama uvumilivu umeisha, maana yake CCM sasa waliokuwa wameshikilia amani ya Tanzania wanasema wamekosa uvumilivu. Walishikilia kwa muda mrefu, wakatunza amani kwa muda mrefu. Sasa ni zamu ya wana CCM kutunza amani. Na mnatunzaje amani? Hakikisheni kila kitu kiende kwenye usawa. Hakikisheni mnatenda haki. Ujanja ujanja na ulaghai, wanamlandizi wamechoka na hawezi kuvumilia tena. Jambo la ajabu, ninyi mmesikia, sio? Zoezi la kuandikisha tu wapiga kura serikali za mtaa lilivyojaa ujanja ujanja, simeona wenyewe, sio? Wanaandikisha mpaka wanafunzi. Hiyo ni haki hiyo? Wanafunzi wana miaka 14, 15 wanaandikishwa. Na walivyo wahuni, walichokifanya wamepeleka vituo vingi palipo na sekondari, palipo na shule ya msingi na kwenye serikali za mtaa. Ukipeleka kituo kwenye sekondari, maana yake wanafunzi kama wanasoma day, wanafunzi 800 wanaandikishwa wote bila kujali umri. Wakati sifa ya uandikishaji inasema kwa mujibu wa kanuni ya 13, sifa yake ya kwanza ya Mtanzania, sifa yake ya pili huyu mtu lazima awe mkazi wa mtaa husika, na sifa yake ya tatu lazima awe na umri kuanzia miaka 18. Hawa wanafunzi wana umri wa miaka 18 na ni wakazi wa mtaa huo. Siku ya uchaguzi ni siku ya mapumziko, wako day, hawatakwenda shule. Nani atapiga kura kwa niaba yao? Nani? Hawa wako day, kila mmoja anatokea mtaa wake. Baada ya kujiandikisha kwenye mtaa wake, kama ametimiza umri, anaandikishwa shuleni. Wanaweka majina ya wenye umri tofauti na watu ambao hawatapewa kura siku hiyo. Wanalenga kutufanyaje hawa CCM? Uvumilivu wetu, tumetunza amani kwa muda mrefu. Sasa ni zamu yenu nyinyi kutunza amani kwa kutenda sawa. Hatutaki wanafunzi wenye umri chini ya miaka 18 waandikishwe. Ninyi CCM mnataka kutufanyaje? Yaani walivyosulumu mwaka 2019, safari mtakubali tena? Safari mtakubali tena? Walichokifanya mwaka 2019, safari mtakubali tena? Mlikosea njia wakati wa kwenda, mnataka kukosea njia wakati wa kurudi tena? Jamani, hamjaifahamu njia bado. Sasa nyinyi hamjaifahamu njia. Tuna viongozi wa serikali za mtaa wametawala miaka 5, ninyi mmewachagua. Mmewachagua.
Mwaka huu isijirudie, uvumilivu umetuisha. Mimi natoa wito leo, huyu DC atafutwe, sio tumfukuza UDC, atafutwe, akamatwe, aeleze walimalizaje mchakato wa uchaguzi wa mtaa wakati mchakato ulikuwa bado. Na mimi nawaomba ndugu zangu wana Mlandizi, kwa sasa hivi jiandikisheni. Waseme kwamba hatuja mjiandikishe kwanza. Jiandikisheni kwanza, kampeni zikifika tutawaambia cha kufanya.